Kama mpya kweli kweli katika kutumikia taifa letu. Na wanasema kila kitu kina makusudi ya Mungu. Wakati fulani unaweza ukawa umechoka au una nguvu, wakati fulani basi inawezekana Mungu ana namna yake ya kusema hebu pumzika kidogo, halafu utaanza tena. Kwa mimi nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, na niwashukuru sana pia wananchi wa Kagera kwa kumpa support ya kutosha rais huyu. Hebu tumpigie makofi kwa kazi kubwa. Ndugu zangu, kwa haraka haraka tu, nimekabidhiwa mkoa wenye wilaya 7 na halmashauri 8. Nimekabidhiwa mkoa wenye tarafa 27 na kata 192, vijiji 662 na vitongoji zaidi ya 3000, mitaa 66. Sio mkoa mdogo. Nimekabidhiwa mkoa wenye shule za msingi kama 1030, za serikali kama shule 938. Nimekabidhiwa mkoa wenye shule za sekondari kama 288, za serikali zikiwa 220, za serikali hizi zikiwa na wanafunzi 109,000, na za msingi hizi zikiwa na wanafunzi 700,000, lakini za sekondari hizi za A level zikiwa na wanafunzi kama 12,000. Mkoa huu sio mdogo. Nimekabidhiwa mkoa wenye mipaka inayoonekana inayokabiliana na nchi zingine zetu, nchi za jirani, nchi ambazo ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Maana yake jukumu letu jingine, pamoja na kuhakikisha kuna ulinzi na usalama wa kutosha katika mipaka hiyo, lakini pia ni kuhakikisha pia tunahuisha diplomasia na mahusiano na nchi hizi zingine. Lakini pia ni kuhakikisha wananchi wake wanafaidika kwa mahusiano ya nchi hizi. Lakini pia tumekabidhiwa mkoa ambao watu wanasema ukienda kule Bukoba na Kagera huko kwa ujumla, wale Wahaya wale wanaongea sana, wale Wahangaza wale wanaongea sana, wale Wasubi wale wanaongea sana. Lakini wanasema hebu tuzungumze ukweli. Nikisema ni detail kidogo kuhusu makabila haya, inawezekana pengine nisifike ukomo. Wenzetu wa mkoa huu by nature ni watu waliopenda kusoma kutoka zamani. Na unaposoma kutoka zamani, nyie ni mashahidi, lugha ambayo inatumika katika masekondari na hata vyuo vikuu ni lugha za Kiingereza. Maana yake kwa lugha nyepesi ningelisema usomi umeathiriwa sana pia na lugha zinginezo zinazotumika kama lugha za kufundishia katika level mbalimbali. Sasa wenzetu wanapozungumza lugha ya Kiingereza wanasema wanajidai. Wanapokuweka uwazi wa mambo, kwa sababu haya pia Wasubi, Wahangaza, wanani wote wa mkoa huu pia wako wawazi katika kuzungumza, kwa sababu they have confidence ya kuzungumza. Na wanapokijua kitu huwa wakimezi wanakisema. Sasa interpretation yake kwamba watu hawa wanajidai, wanajigamba sana. Lakini ukimuuliza amekufanyia nini, anasema anajifafanua mno. Sasa kujifafanua mno, that's nonsense. Kwa mimi ninayo furaha sana ndugu zangu wana Kagera kuinteract na watu wa makabila yenu, kwa sababu najua katika ninyi nitaendelea kupata maarifa ya kutosha katika kuongoza mkoa wetu wa Kagera. Na hili kwa kweli hongereni sana. Kama mtu unakifahamu kitu unakizungumza. Ukienda kwenye kitu kimoja kinaitwa emotional intelligence, kwa wale ambao mmesoma huko kidogo, mimi huwa naibiaibia tu. Wanasema a leader lazima ufungue milango ya watu kuingia ili pia kuweza kupewa mambo mazuri ya kiushauri na kadhalika. Sasa hiyo wanasema inaitwa vulnerability based trust. Vulnerability based trust always is equal to honest feedback. Ukitaka kupata mrejesho ulio sahihi kuhusu kila jambo unalolifanya kwako katika jurisdiction yako, maanake wanasema lazima wewe mwenyewe ufungue kwanza milango, ili mtu hata akikukosoa kwa namna gani uweze kufeel proud kwa kile anachokukosoa. Lakini inawezekana mwingine ukishauriwa namna hiyo unachukia. Niliwahi kuipata story moja, kwa mfano, unakuta mkurugenzi akiambiwa jambo na mkuu wake wa idara, sema huyu mkuu wa idara huyu anajifanya anajua sana mambo huyu. Unakuta baadaye amekuja na kimemo kwenye barua yake, amekichukua sijui Dodoma huko sijui wapi, mkuu wa idara anahamishwa. Lakini kuhama kwa mkuu wa idara sio tiba. Kwa ndugu zanguni, nimeona nianze kwa kuingizia kidogo. Na wakati mwingine mambo makubwa yanayofanyika katika nchi hii ni vizuri pia tukaendelea kuyaona. Leo nazungumza kwa jumla jumla, mtakaopata nafasi ya kunielewa nitamshukuru Mungu. Lakini pia usiponielewa ukawa umechanganyikiwa na hoja, usijali, kwa sababu kuchanganyikiwa ni njia ya kuelewa. Unapokuwa confused is one step ahead to understand. Kwa hiyo wala hakuna shida kabisa. Nadhani Mheshimiwa Rweikiza anafahamu haya. Kwa hiyo mimi ndugu zanguni, jambo la jumla ni hili ambalo nimeanza kulisema kuhusu mkoa wetu na taswira yake. Lakini mambo mengine ili niyajue vizuri, leo mmeona nimekabidhiwa ofisi hapa, nahitaji nisome lile karablasha vizuri, rasi anipitishe vizuri, ili nijue natoka wapi naelekea wapi, kwa sababu ni ukweli usiopingika, kama hujui unakoelekea unakuwa haujapotea. A concept ya kupotea inakuja kama tu una idea ya unakoelekea. Sasa mimi kwa sababu ya hayo inatakiwa nijipitishe kwanza, halafu ndipo niweze kujua kilichomo, niko wapi, tumetoka wapi, tunaelekea wapi, ili sasa tuweze kuitumikia kazi aliyonipa Mheshimiwa Rais Samia kwa utii mkubwa na kwa kasi kubwa sana. Lakini jambo naloweza kuliomba kutoka kwenu ni ushirikiano tu. Na alichozungumza rasi wetu Nguvila, mimi wakati mwingine au wakati mwingi huwa niko muwazi sana. Halafu wakati mwingi hata ukikosea au mimi nikikosea, wewe nieleze tu. Lakini wewe ukikosea mimi nitakwambia hapo hapo. Kwa hiyo tushirikiane sana. Hii mambo ya kwanza kuzungumza zungumza pembeni kuhusu jambo la kujenga halisaidii. Kama tunaamua kujenga jambo, twende kwa pamoja. Mimi wakati fulani huwa nashangaa, DC anataka kufanya kazi vizuri, RC anasema labda ngoja kwanza au nini, jambo ambalo lina tija. Lakini ukiuliza kwa nini, anasema atang'aa zaidi DC huyu kuliko mimi RC. Nilikuwa namsimulia mtu, ukienda kuomba ajira ukaambiwa ajira hii wanahitajika watu wenye urefu wa mita 4, wewe mfupi kama mimi, usilie kwa sababu that's out of your nature. Na hakuna means yoyote ya kujifanya uwe mrefu. Wangesema wanaohitajika wawe na kilo 90, you can eat more. Lakini kwa kuwa wanasema mrefu, basi huna sababu ya kulia, kwa sababu that's God's limitation. That's God's creation. That's God's power. Kwa hiyo kama ni DC atakuwa tu. Kama ni RC atakuwa tu. Mimi hata baada kutoka madarakani mlikuwa mnanisikia?
Wengine walikuwa wanasema Chalamila yuko wapi huyu? Nilikuwa kwenye dunia yangu nayoijua mimi. Lakini ikawa sasa itakuwa kuwa imekuwa. Basi wewe mwingine hata kama ulikuwa unatamani, itakuwa tu kwa nyakati za Mungu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.